Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.
Hebu sema tulia na Magufuli. Sema tulia na Magufuli. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. Ukisikia pahala watu wanajadili, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, wameishiwa hoja. Sema wameishiwa hoja. Ukisikia watu wanajadili, huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, wameishiwa hoja. Sema wameishiwa hoja. Ukisikia wanajadili, huyu ana kitambi, huyu ni mfupi, huyu sijui ana ndevu, wameishiwa hoja. CCM tuna hoja, wao wana vioja. Sasa leo nina mpango wa kuzungumza na wana Uyole hoja za Chama cha Mapinduzi. Mko tayari? Uyole mko tayari? CCM oye! Sasa kabla sijaanza hoja zetu za hapa Uyole, mwenyekiti amezungumza kuhusu kioja kimoja. Safari hii Mbeya mjini, propaganda zilizoganda tunasukuma nje. CCM oye! Wataanzisha propaganda nyingi. Safari hii Mbeya mjini tunataka hesabu, sema hesabu. Safari hii Mbeya mjini tunataka kazi, sema kazi. Kama hukufanya kazi kipindi cha miaka 10 tunasukuma nje. Msianzishe vihoja safari hii, siasa za propaganda Mbeya mjini zimeganda. Nimesikia kuhusu soko la Igawilo. Sisi tulishafanya kampeni pale na tuliwaambia wana soko la Igawilo tuna mpango wa kuboresha soko. Sasa wazee wa vioja wameanza, onyi hapa soko mjinga, mkichagua Chama cha Mapinduzi mtafukuzwa. Nataka niwaulize wana soko la soko mjinga, hiyo miaka 10 mmesaidiwa nini hapa mlipokaa? Mmesaidiwa nini na hawa wanaosema Chama cha Mapinduzi mkikichagua kitawafukuza? Kama ni mikopo mnakopa kwenye Chama cha Mapinduzi, kama ni msaada mnatoa Chama cha Mapinduzi. Wasiwadanganye, safari hii tunawasukuma nje.
Kwenye mkoa wetu huu wa Mbeya, kwanza kabisa tumeimarisha huduma na kufanya upanuzi wa hospitali ya kanda Mbeya kwa kujenga jengo la wazazi, radiology pamoja na kununua vifaa vya kisasa ikiwemo CT scan, digital x-ray, fluoroscope, ultrasound, CR na vingine vingi kwa gharama ya shilingi bilioni 8.84. Kwenye hospitali yetu.
CCM oye! Mbeya mjini hatudanganyiki, sema hatudanganyiki. Asiyefanya kazi tunasukuma nje, sema tunasukuma nje. Asiyetulia bungeni tunasukuma nje, sema tunasukuma nje. Asiyezungumza habari zetu na mitaa yetu kama ya Hasanga tunasukuma nje. CCM oye! Ni muda wa hesabu. Kama hukufanya kazi usilete propaganda. Eleza kazi ulizozifanya na unazotarajia kufanya. CCM oye! CCM oye! Sasa nikasikia mahali, kabla sijaenda kwenye hoja nyingine, wako watu wanajinasibu na hata huku kwetu wanakuja na orodha ndefu ya mabarabara. Oh, mimi nimeleta lami, zilikuwa sijui kilomita ngapi, sasa zimefika ngapi? Mi nasema astaghfirullah, wewe ndio umeleta barabara.
Lami zina viraka.
CCM oye!
Bilioni 10.4 ambazo zitahusisha baadhi ya barabara katika mkoa wa Mbeya, ikiwemo hii barabara ya kuja hapa chuoni yenye kilomita 2 point kitu itengenezwe kwa kiwango cha lami.
CCM oye! CCM oye! Sasa hiyo barabara ishakamilika. Inayozungumzwa hapo ni ile barabara ya viwandani kule Iyunga. Lakini hata hizi barabara nyingine wanazopita wakijinasibu, aliyetengeneza tunamjua. Sema tunamjua. Tunamjua. DJ, hebu tuletee hizo habari za barabara hizo nyingine.
Hapa Mbeya pia mjini tumejenga kilomita 11 na 100, kilomita 11.185 kupitia mradi wa kuendeleza miji ya kimkakati Tanzania Strategic Cities Project. Tumejenga stendi mpya pale Nane Nane.
CCM oye! Umemsikia hujamsikia? Hebu nikoni mikono ya watu wanaosema tumemwelewa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki, sema hatudanganyiki. Usitusomee orodha ya barabara za sehemu nyingine. Tuambie hapa Uyole kwetu umetengeneza ngapi? Tuna kilomita ngapi hapa? CCM oye! Hatutaki kusikiliza habari za mbali, tueleze kama ni mtaa wa Hasanga, mtaa gani, kilimo, sijui wapi wapi ulikopeleka lami. Kama ukuleta kwetu Uyole tunasukuma nje, sema tunasukuma nje. CCM oye! Nikasikia upotoshaji mwingine eti wakati naingia madarakani kuna kata za pembezoni zilikuwa zina umeme, mimi nimeleta umeme katika kipindi changu. Mimi nikasema astaghfirullah.